Sehemu ya mwisho tuliishia Nabii Musa alivyomuomba Mungu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwanza aliomba kukunjuliwa kifua chake, mbili kuondolewa udata katika ulimi wake aweze kuongea maneno yaliyonyooka apate ufasaha. Tatu ni ombi ambalo leo analiomba, waj'alni waziran min ali Haruna akhi, na Mungu naomba nipe mimi waziri atakayenisaidia kwenye kazi hizi katika jamaa zangu, lakini kwenye hao jamaa zangu namtaka ndugu yangu Haruna, usije kunichagulia mwingine. Mimi nimtakaye ni nani? Ni Haruna. Haruna akhi. Nawataka ndugu zangu, lakini ndugu zangu wenyewe katika jamaa zangu namtaka Harun, na wala si hao wengine wote waliobaki. Sije kaniletea mwingine ambaye simuhitaji. Ushdud bihi azri, ashdud bihi azri, ili nipate nguvu. Wa ashrikuhu fi amri, sio awe waziri wa karibu tu, mshirikishe katika jambo langu mimi ambalo umenipa. Maana yake na yeye asije akawa sahaba wangu na mkalimani tu, bali awe mtume kabisa. Kwa hiyo utakuta Nabii Harun anapata utume kwa zalizali, ndio kaka yake kamkumbuka. Maana yake na yeye mpe ushirika katika utume, asiwe mfuasi, awe mtume kabisa, mpe nafasi ya utume. Kai nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathiran, ili tukusabihi, tukutakase Mungu sana na tukukumbuke sana. Tushirikiane mimi na yeye kukutakasa kwa yale ambayo yote wewe ustahiki kuwa nayo, na tukukumbuke kwa dua. Innaka kunta bina basira, wewe Mungu sisi umekuwa ni mwenye kututambua sana hali zetu, kwani hakijifichi kwako jambo lolote lile katika vitendo vyetu. Utakuta Musa alitaka msaada kutoka kwa Mungu wake wa ndugu yake Haruna ili amtie nguvu, kwa vile alikuwa anamtambua Haruna ni mtu fasaha sana, wa thabati aljinan, na anatambua uovu wa watu wa pale. Qala kad utita sualaka ya Musa, Mungu akamwambia yale uliyoomba yote nimekupa. Huyo Haruna nimekufanya msaidizi wako, umetaka awe mtume kabisa, nimempa huo utume. Ndio. Na mengine yote uliyoyaomba nimekupa. Utita sualaka, ulichoomba nimeshakupa, umepewa. Sawa. Ataitu ma saalta wa ma talabta, umepewa kile ulichoomba na ulichokitaka. Kisha Mungu akamkumbusha Musa neema ambazo wao huwa anawapa kwenye familia zao tangu hizo zilizotangulia hapo nyuma. Walakad mananna alaika maratan ukhra, Musa tumekuneemesha leo kwa mara ya pili. Tuliwahi kukuneemesha huko nyuma kabla ya neema hii. Neema gani nyuma tulikupa Musa? Idh awhaina ila ummika ma yuha, pindi tulivyompa wahi mama yako yale tuliyompa wahi. Wahi hii ya kwa mama Musa ambaye si mtume au itu wahi, Bali unaitwa alhamna ma yulham, tulimpa ilham. Sababu ili uwe wahi lazima uende kwa mtume, na wahi kama haukuenda kwa mtume hauitwi wahi, bali unaitwa ilham. Tulimwambia maneno gani mama yako? Anikdhifihi fi tabuti, mtie huyu mwanao kwenye sanduku. Kwa hiyo Musa uliwekwa ndani ya sanduku, kisha ukishawekwa kwenye sanduku, fakdhifihi fil yammi, mtupe katika mto Nili. Sawa. Kisha ilo sanduku litose kwenye mto Nili. Summa madha wama yatasallamu falyulkihi lyammu bisairin yaakhudhahu aduwwun li wa aduwwan lahu, kisha ile bahari yenyewe itampeleka ufukweni, mto utampeleka kwenye ukingo wa maji. Falyulkihi lyamu bisairi, bahari, mto huo utamuweka kwenye ufukwe wake. Yaakhudhuhu aduwwun li wa aduwwan lahu, atamchukua adui yangu mimi na adui wa huyo Musa. Firauni ni adui wa Mungu. Kwa nini? Anafanya uasi na amejiita mpaka Mungu, na atakuwa adui wa Musa au ni adui wa Musa tangu kipindi hicho, kwa sababu alikuwa anatafuta watoto wa kiume awaue. Ndio, na yeye ni mtoto wa kiume, lakini atakuchukua huyo huyo ambaye ni adui kwangu na ni adui yako wewe, atamlea mtoto huyu, na ni adui wa Musa, atamlea Musa huyu. Sio kila adui yako hana manufaa. Unajifundisha hilo. Sio kila adui yako hana manufaa kwako. Kwa hiyo mbakishe adui yako kwenye siku ya shida. Ndio. Mungu alimwacha Firauni ili amlee Musa. Umeona jambo hilo? Ili atambulike na familia za kifalme, alitoka familia za kawaida tu. Kwa Firauni alibaki kwa maslahi mapana ya Mungu. Wewe usimwombee tu mtu ovyo ovyo, mwizi mwizi, ukamwombea afe tu awe mwendawazimu, itakusaidia nini wewe? Ana maslahi anayo. Ndio. Kuna mwaka mmoja niliwahi kupoteza simu kwenye maeneo haya. Kwa kifupi iliibiwa. Lakini kuna baadhi ya mateja walikuwa wamezoea sana. Walivyoona ile simu, wakakutana nayo hapo Sheraton, jamaa kaja na ile simu. Baba, hii bwana simu ya Sheikh Ndembo, hebu turudishe simu yake. Wakaniletea pale nyumbani, watu wakaniambia ni mchawi. Wakasema hii simu ya Sheikh Ndembo, tukaenda kwake pale tunapiga ubwabwa pale, hatufukuzi hii simu turudishe. Nikaletewa simu. Ilikuwa ile Nokia 101 nakumbuka na nini kitochi fulani. Ndio zinatoka toka kipindi kile zilikuwa 85, 90. Na mimi nimenunua siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ikachukuliwa. Wameongozana wamepita mpaka nyumbani pale wamekuja. Mimi hawakunikuta. Wanakuta mama, shehe anarudi saa ngapi? Naambia jioni kama saa 2 usiku. Tutakuja hata saa 5 tutakuja. Saa 4:30 usiku nagonga mlango. Shehe, kumbe tayari. Naletwa simu usiku. Ushaona? Sio wote wanaishi sio kwa maslahi yako, japokuwa mabaya waliokuwa nayo. Ndio. Lakini wanayo uzuri ambao inaweza kusaidia. Sumu mbaya lakini inasaidia kuua panya, nguruwe. Unaonaje kama Mungu asingeruhusu hivi vitu vikao vikazalisha sumu? Unaonaje? Maisha yangekuwaje? Nyumba zetu zingejaa kunguni. Si vitu vibaya vibaya Mungu asingeviruhusu kuwepo duniani? Si ndio? Nyinyi mnaonaje maisha yangekuwaje? Hakuna simba duniani, si wabaya? Nguruwe ingekuwaje kwenye miogo yetu? Tungevuna miogo hizi? Eh?
Lakini wameumbwa simba wapunguze wa nguruwe, maisha yaendelee, ndio. Lakini nguruwe ni najisi, nguruwe ni haramu hata kuliwa, kaumbwa wa nini? Angeumbwa simba tu, ndio hii dunia ingekalika. Manake simba angekuwa hana chakula, ingebidi wale watu wangekuwa wanaingia Dar es Salaam kutafuta kitoweo chao. Lakini Mungu kila kitu anatengeneza na ngazi yake na maisha yake. Kwa hiyo usitengeneze nafasi ya kumchukia sana adui yako, Anayo mambo ambayo wewe yatakusaidia, yatakuondoa kwenye madhila. Sawa, la tahtakiranna ala shay'in falikulli shay'in maziya, usidharau kitu chochote, kwani kila kitu kina kazi yake. Kila unachokiona ndio kina kazi yake. Falikulli shay'in maziya, kila unachokiona kina kazi. Mungu akikiumba kitu, akikiweka kitu kwenye ulimwengu cha kipumbavu tu, ndio kila kitu ni muhimu sana, na ndio maana product zake haziishi mpaka leo zinaendelea, hazimalizwi, bado uzalishaji unaendelea, Mungu anaendelea kuzalisha. Maana yake vina maslahi katika maisha yetu. Kama si hivyo maisha yetu yatakuwa mabovu. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo utakuokota msafara, utatupwa kwenye ufuko wa bahari, alafu atakuchukua yule ambaye ni adui kwangu mimi Mungu na adui kwako wewe Musa, na adui wa Musa. Maana yake atakuchukua Firaun ambaye ni adui wa Mungu na adui na ni adui wa Musa. Faliyulkihi amru maanahu al-khabaru. Neno faliyulkihi ni fi'il amri, imekuja ikiwa ina maana ya habari, habari ambayo imekuja katika sighatul amri mubalaghati idhil amru aqta'u al-af'ali, kwani amri ni yenye kukata vitendo. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, na nikakutupia mapenzi kutoka kwangu mimi, kwamba Mungu akampa Musa kupendwa. Hiyo kupendwa ndio itakuwa sababu ya wewe kila anayekuona akatengeneza maslahi yako. Kwa hiyo Musa alipewa sababu ya kupendwa, ndio maana alifika kwa Firauni, mkewe akampenda na Firauni akampenda, abaki na asimuue, akapewa kule kupendwa. Na Mtume alikuwa anaomba dua hii, ndio Allahumma ja'alni minal mahbubin wala tajalni minal muhibbin, Mungu nijalie niwe mwenye kupendwa na usinifanye kuwa ni mwenye kupenda. Kupenda balaa, ndio ukipenda umeumia. Uongo cha Saidi Barizi, ukipenda umeumia, ila ukipendwa raha. Ukipenda wewe unaweza ukafilisika. Watu wanafilisika kwa sababu ya kupenda tu. Ndio uone usikii wa mbili lolote, uko tayari kwa radhi ya babako au ya mama yako, kisa umependa tu. Kupenda si jambo zuri. Ndio maana Mtume alikuwa anakataa kuwa miongoni mwa wanaopenda. Ndio Mtume aliomba dua awe miongoni mwa wanaopendwa, sio wanaopenda. Kupenda ni hatari. Ndio kupenda shida. Allahumma ja'alni min almahbubin wala taj'alni min almuhibbin, Mungu nijalie miongoni mwa wanaopendwa wala usinifanye mimi miongoni mwa wanaopenda. Ndio maana inafika hatua ukapenda mpaka mke wa mtu. Maana yake huwezi kuoa ndio ushampenda na kwani.
Mbaya hiyo. Kwa hiyo Mungu akashusha mapenzi, haliwezi kumuona jicho lolote ambalo linakuona wewe Musa isipokuwa litakupenda. Sawa, man raaka hata ahabbaka Firaun, mpaka Firauni mwenyewe japokuwa anataka watu wa kiume wachinjwe, alivyokuwa akasema huyu wako wa kuchinjwa, lakini sio huyu, asichinjwe, huyu abaki. Ibn Abbas amesema ahabbahu Allahu wa habbabahu ila khalqihi, Mungu alimpenda Musa na akampendezesha kwa watu wake, watu pia wakawa wanampenda. Walitusna ala aini, na ili upate kulelewa ukiwa chini ya uangalizi wangu. Maana yake malezi yako Musa yalikuwa chini ya usimamizi wangu. Idh tamshi ukhtaka, kumbuka pindi dada yako, idh tamshi ukhtuka, pindi alivyokuwa anatembea dada yako akilichunga sanduku ambalo linaelea ndani ya maji ya mto Nile. Fatakulu hal adullukum ala man yakfulu watattabiu atharaka, anafuata nyuma ya sanduku kwa mbali. Fatakulu liali Firaun, dada yako akasema kuwaambia watu wa Firaun, lamma lafadhta kulla thadi, pindi ulivyokataa chuchu zozote kunyonya. Dada yako aliwaambia watu wa Firauni wakati wanatafuta wa kunyonyesha, hal adullukum ala man yakfulu, hivi nisiwaambie ninyi ni nani atakayemlea huyo? Hamtaki kujua nyie? Sawa, atamlea na atamnyonyesha. Dada yake wanaficha siri. Ingekuwa watoto wetu wa kike wa leo, kisha muona akabebwa anapelekwa Firauni na anajua kazi yake Firauni kuua watoto hawa, angeanza kule, ndugu yangu wewe, angejulikana mtoto wa nani? Ndio. Lakini yeye kimya kimya akakomaa, mwache aende kwa Firauni, kwani kinachotokea. Na yeye wakamteka, akawashauri, niwaelezeni nani atamlea huyu mtoto mliombeba. Ndio, kwani ulivyoingia kwa Firauni, jala la yakbalu thadi ya mraatin, alikuwa hakubali kunyonya titi la mwanamke yoyote yule, kwa sababu Mungu harama alayhi almaradhiya wa bakiyat ummuhu, alikataa kunyonya matiti yote, Mungu alimzuilia, likabaki titi la mama yake tu. Na alimwambia siku ile, mtoto wetu tutakurejeshea mwenyewe, mtupe baharini, lakini tutakurejeshea mwenyewe na utamlea kwenye maisha ya raha ambayo hayana mashaka, watakirube ainak. Sawa, pindi alivyomtupia baharini akiwa mwenye kuhuzunika, faamarat ukhtahu an tattabia khabarahu, akamwamrisha dada yake kufanya mambo yake. Falamma wasala baita Firaun, pindi alipofika katika nyumba ya Firauni na akamuona, qalat hal adullukum ala imra'atin aminatun fadilatun tataharadu lakum ridahu hadha tifl, nisiambieni mwanamke mzuri mwema mwaminifu ambaye atamlea huyu mtoto na atamnyonyesha. Wakamwambia ihdiriha, mlete hapa ndani, sisi hatuwezi kutoka hapa Ikulu, mleteni hapa hapa. Faatati bi ummi Musa, akamleta mama yake Musa. Falamma akhrajat thadiyaha iltakamahu, pindi alivyotoa titi lake Musa akalivamia akalitia mdomoni. Firauni akafurahi, tayari basi nakupata mtu. Kumbe ajui yule mtu ndo mama yake, ni mwenye mwanawe. Niliwahi kusikia mkasa mmoja, ni BBC na wengine waliwahi kuandika mtandaoni.
Kuna mtu mmoja mweusi, ilikuwa ni Amerika, Marekani, amekaa kona ya mgahawa. Ule mgahawa umejaa watu weupe wengi, ndio wakaingia kwenye ule mgahawa, akaingia tajiri mmoja akasema, hawa watu wote wapeni wanachotaka isipokuwa yule nyani msimpe chochote, yule mtu mweusi. Ndio watu wakapewa, wakala, akauliza bili, akalipia bili. Yule nyani akaondoka, akaenda kwa yule mtu akamwambia thank you, asante bwana. Akasema haya, watu wa chakula, kuna vinywaji wanavitaka, kama wanataka wape vinywaji wanavyotaka, isipokuwa yule nyani msimpe. Wakapewa, nyani hakupewa. Alipoenda kulipa, jamaa akaja tena, thank you, asante bwana. Ikaenda hiyo hali kama mara tatu mara nne, kwenye mgahawa anakuja mara nyingi, na yule mtu anamkuta, lakini oda zake ziko hivyo. Siku moja ikabidi aende kaunta, akamuuliza yule mwendawazimu au ni nani? Ni mtu gani? Kila siku yuko ndani, mimi nafanya huduma humu ndani, lakini kwenye ile huduma yule nakataza asipewe na nataja kwa jina baya na anasikia. Na yeye baada ya yote yale nikishalipa anakuja kuniambia asante. Yule anachukua asante ya nini? Akamwambia ndio mwenye mgahawa wake, mzungu alizimia. Kumbe ujinga wote namnemesha huyu mpumbavu. Kwa hiyo mzungu aliamua kuzimia. Ambaye huyo ndio mwenye mgahawa wake, ndio bosi mwenye mgahawa huu nini hiki. Huu mgahawa ndio wa kwake. Huyu nyanye. Kwa hiyo anakuambia thank you kwa sababu unamchangia. Na ukija hapa siku ukija wewe neema hapa kubwa. Sasa kwa kuambiwa nyani tu anatajirika, shida iko wapi? Kwa nini sikwambia asante? Kwa hiyo anaweza kuambia asante kwa hizi biashara unayofanya ni kubwa. Siku ukija wewe hapa tunafanya biashara maradufu. Kwa sababu wengine wanakuja wanapiga story tu ndani, hawali, wanapiga story tu. Ukija wewe watu wote wanakula. Kwa sababu inakuwa ofa. Na watu wakikuona wanajazana kuingia kwa sababu ya ofa. Ndio maana boss anakuambia thank you kila siku. Kwa sababu ananeemeka kupitia wewe. Hiki ndio kilichotokea kwa nani? Kwa Farao. Na huo ndio ubaya wa ubaguzi. Unaweza kumbagua mtu afu ukaona mneemesha yule unayembagua. Kwa sababu unaweza kumwambia yule fulani mtu mbaya, watu wakamchunguza wakakuta mzuri. Kwa hiyo maana yake umewapa watu kazi ya kumchunguza yule mtu ili wamkubali aliyekuwa naye. Sitatangaza na fulani sio mtu mzuri mbaya. Watu watamwangalia ubaya wake nini, watagundua hana mabaya. Si ndio watamkumbatia? Si unakumbuka hata mtume alitoka mtu kwao akaambiwa kuna mtu kumwenda wazimu anajifanya mtume sio nini. Yule mganga aliondoka na makorokoro yake kule kwake. Mnakumbuka hizo? Ndio akaja kuja kumtibia, akamwambia mimi niambie ugonjwa wako, akamueleza mimi bingwa kutibu vichaa. Lakini wewe sio mwendawazimu. Mimi ndo daktari bingwa kwa Waarabu na baadhi ya nchi nyingine ambao haishi Waarabu kwa kutibu vichaa, na ninajua vichaa walivyo. Huyu sio mwendawazimu, huyu mzima. Hebu niambie mani nta. Wewe sio mtume wewe kweli? Kama mimi mtume basi akasalimu pale pale. Kama huyu sio nani huyu? Huyu si mwendawazimu, huyu mzima kabisa huyu. Mimi ni daktari wa wandawazimu wote, lakini haya maneno anaongea sio mwendawazimu. Mimi najua maneno ya mwendawazimu. Sawa? Mimi ni professional wa vichaa. Huyu mzima tena hata akili yake haijaribika hata kidogo, ana akili nyingi kweli kweli. Kwa hiyo cha msingi bwana nisilimu mapema kama hajasilimu wajinga wengine. Na akarudi kwao akasema sikuenda kwa mchawi, sikuenda kwa mwendawazimu, nimeenda kwa mtume. Nikaja kundi zaidi ya watu 50 kwa ajili ya kusilimu. Umeona? Lakini wale wenyewe walimtangaza ni mtu mbaya. Lakini kumbuka hata history, mtume wakati wale maswahaba wameenda kwa mahali kuna Najashi, wakatumwa watu wawili wawarudishe. Wakaenda mpaka Ethiopia kwa Najashi, wakamwambia kuna watu wamekuja hapa wanaenda kinyume na dini yako na dini yetu. Wakaitwa wale kundi lijieleze kwa nini mnaenda kinyume na dini ya watu wengine duniani. Na wale watu wakasema dini yetu ni ya kawaida tu. Yule mfalme akamwambia hebu nielezeni ya dini yenu ikoje? Ndio akaeleza, akamwambia madha takulu fi Maryam, wakamweleza Maryam alivyo. Wa madha takulu fi Masih, wakamweleza. Akawaambia wale watu wa Maka, akasema watu kama hawa siwezi kuwakabidhi nyinyi mrudi nao, hawa ni watu muhimu sana, waacheni wabaki hapa, tutapata baraka zao kwenye mji huu mpaka watakapojisikia wenyewe kuondoka. Yaani kule kuwafuatilia ndio imesababisha wale wafahamike, kule kuwatukana na matusi, walivyohojiwa wakaonekana ni watu wazuri. Unavyomtukana mwenzako mbele za watu na kumtaja sifa zake mbaya, maana yake unaenda kumkunjulia maisha yake. Usifanye hivyo, sawa?
Unamsaidia huyo. Kama mtu umpendi, nyamaza kimya tu. Yaani ukisema unamtengenezea watu wengi wampende, na wewe utakufa kwa kinyongo. Kwa sababu unasema kila unamchochea watu wasimpende, watu wanampenda. Ndio, lakini unapochochea watu wasimpende, watu wanaongezeka tu kwake yeye. Wewe utakufa kwa hasira na utaishi maisha magumu. Basi kama mtu umpendi, bora unyamaze kimya, usimalize chochote kwa watu wengine. Wewe kaa kimya. Ndio. Lakini ukianza kumtangazia kwa watu, maana yake wewe ndio unakuwa mjumbe kumtangaza kwa watu wengine wampende. Mtume alipendwa kashambulia kule kutangaza yule mchawi, watu wanamsikiza, mchawi hawezi kuwa hivi, yule sijui hivi. Ndio kapata mafanikio yote kwa kupitia mikono ya watu. Kwa hiyo akalivamia lile chuchu na kuanza kunyonya. Sawa. Fafarahat zawjatu Firaun farahan shadida, mkewe Firauni akafurahi sana kuona yule mtoto kapata mtu wa kunyonyesha. Alihuzunika kuona kataka mtoto, mtoto hataki kunyonya titi lolote. Waqalat laha, na akamwambia yule mama yake Musa, na yeye hajui kama yake Musa, lakini kuni mai fi kasri, methali unamnyonyesha Musa, ishi kwenye jumba la kifalme, kwenda kuishi uraiani tena, ishi humu ndani. Fakalati, yule mama akasema, la astati'u an atruka baiti wa auladi walakin akhudhuhu ma'i, siwezi kuiacha nyumba yangu na watoto wangu kule, lakini nitamchukua nikamnyonyeshe nyumbani kwangu. Sawa. Wa ati laka bihi kula hin, na nitakuletea hapa kila wakati upate kumuona mwanao huyu unayemtaka wewe, nitakuletea kila wakati. Nitakuwa namnyonyesha na kuja naye hapo, unamuona na bila imani. Lakini kuacha familia yangu kwa sababu ya mtoto huyu mmoja wa kwenu nyinyi haiwezekani. Anajifanya sio wake. Faqalat naam, akasema ndiyo. Wa ahsanat ilayya ghayat al-ihsan, na akamfanyia ihsani ya hali ya juu. Sawa. Farajanaka ila ummika, unaona, tukakurejesha kwa mama yako. Kai takarru ainuha wala tahzan, ili jicho lake lipate kutulia na asihuzunike. Sawa. Tumekurudisha kwa mama yako ili afurahi kwa kukutana na wewe na moyo wake upate kutulia kwa usalama wako na kuokoka kwako, na ili asipate kuhuzunika kwa kuwa mbali na wewe. Wakatalta nafsan fanajainaka min alghammi, anatengeneza psychology. Na wewe ulimuua mtu Misri, mambo ambayo nimekukupa wewe, neema nyingi nimekupa, ulimuua mtu tukakuokoa wewe na kufa. Sawa, ukiwa kijana, na tukakuondolea wewe na shari za Firauni, wewe huyo unataka kumwogopa leo. Sawa sawa. Wafatannaka futuna, na tulikuonja wewe muonjo mkubwa, tulikupa mtihani mgumu katika aina ya mitihani. Falabithta sinina fi ahli Madiana, ukakaa wewe miaka mingi kwa watu wa Madiana. Inda Shuaibu fi ardhi Madiana, kwa Nabii Shuaibu katika ardhi ya Madiana. Thumma ji'ta ala kadari ya Musa, kisha umekuja hapa kwa ahadi maalumu na wakati maalumu wa kupewa utume na unabii, ewe Musa, ndio ambacho wewe kimekuleta hapa. Sawa. Wastanatuka linafsi, sawa, nimekuchagua mimi mwenyewe kwa ajili ya utume wangu na wahai wangu. Nimekuchagua ili ufanyeje? Ndio, nimekuchagua Musa pasi na kushawishiwa na yoyote, ili ufanye nini? Inshallah taala, nini kifanyike, nini afanye sasa, tutaona kesho insha Allah taala. Aya 42 tutaanzia hiyo. Wallahu waliyyu tawfiki. Naomba niruhusu maswali.
Kwanza, dua ya Musa ndiyo iliyomfanya Haruna awe mtume, au Mwenyezi Mungu katika elimu yake ya azali alikushakadiria Haruna awe mtume?
Mungu anaripoti ni dua ya Musa.
Kwa kuwa umetaka tumekupa. Kad utita sualak, tumekupa ombi lako. Kwa hiyo kwa dua ya Musa,
Je, Mwenyezi Mungu alikuwa hajakadiria kwamba Musa awe mtume?
kila mtu kakadiriwa wewe uwe rais, lakini kama sio uchaguzi huwezi kuwa rais. Makadirio yote yanakuwa na sababu zake. Sababu kama Musa asingemwombea Haruna asingekuwa mtume, kwa sababu sababu ingekosekana. Ndio dunia ni nini? Darul asbab. Hata mitume mingi Mungu kaipa utume, fa innahu kana awwaban, ndio alikuwa nani? Anapenda sana kuwa mcha Mungu. Lakini Musa nani, Ibrahim, fa innahu kana awwab, umeona? Fa innahu kana sidikan, wengine hivyo alikuwa mkweli. Kwa hiyo pamoja na makadirio, lakini sababu zitekelezwe.
Kwa hiyo ni kusema maombi ya Musa.
La yati makadir biduni sababu makadir, makadirio hayaji pasi na sababu za makadirio.
Kwa hiyo ni kusema,
La sivyo hatutaki sisi kuomba pepo, hatutaki sisi hapa duniani kuomba kupata mtoto. Hizi dua zina kazi gani? Kama Mungu akikadiria utakuwa tajiri, dua ya nini tena? Lakini hiyo ndio sababu ya kuendea huko.
kwa hiyo Musa asingeomba dua kumwomba Mwenyezi Mungu Haruna awe mtume, awe msaidizi wake na amfaye mtume, Haruna asingekuwa mtume.
Asingekuwepo, angepatia na sababu ingekosekana. Ili ushibe shabaha lazima ule, lakini Mungu anaweza kushibisha. Ukiamua kususa kula utashiba.
Sasa kisa cha Firauna na Musa kinaonekana tangu mwanzo ni mpango wa Mwenyezi Mungu, alipanga tangu mwanzo itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Maanake mpaka yale kwamba Musa atakuja kuwa vote vile, yani mpango wa Mungu, Haruna atakuja mwisho, maombi atakuja, Haruna atakuja kuwa mtume. Inaonekana kabisa kile kisa ni mpango wa Mwenyezi Mungu, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia tulikufanyia haya na haya na haya na haya na yote. Kwa hivyo inaonekana kwamba isiyo dua ya Musa iliyomfanya yale Haruna awe mtume, bali ni mpango wa Mwenyezi Mungu mwenyewe alishapanga tangu mwanzo. Musa alikuwa anapita maguani, kupita maguani maana yake kupita sehemu ambayo tayari maamuzi yashafanyika. Unaonaje Sheikh? Ndivyo
Nilishazungumza, ndio jambo zuri. Mfano, nikutolea mfano. Kila Mtanzania anayo nafasi ya kuwa rais wa nchi ya Tanzania, ndio anayo nafasi hiyo. Je, kwa kuwa tu Mtanzania tayari unakuwa rais? Haiwezekani. Lazima michakato ifanyaje? Ipitiwe. Na ukifeli kupitia michakato hiyo haufiki, hata kama ulipangiwa, kwa sababu michakato haukufuatilia. Kwa hiyo Musa aliomba dua, lakini kupitia tu michakato ambayo ilikuwa. Kwa mfano, mama Musa baada ya kupata ile ilhamu ya Mungu atupe sanduku la Musa baharini, angegoma. Ndio maana yake Musa angekufa. Na kama Musa angekufa, dua ingeombwa vipi? Angeomba nani dua ya kumpata Haruna naye mtume? Kwa hiyo Musa asingekuwa mtume na Haruna asingekuwa nani?
Ingekuwa mtume.
Lakini silsila zinaandaliwa hivyo. Maana yake kwenye kisa hiki tunajifunza nini? Kwamba kila mwanadamu namna unavyojiona ulivyo, Mungu atakuja kukulaumu. Sababu Mungu nyuma akakufanyia mambo mengi ambayo wewe alikunusurisha ukafika hapo ulipo. Kuna wengine hapa wamefanya baba zao hawajui hapa. Lakini kuna watu wanawabeba beba mpaka leo wako hapo wanaendelea kuishi, lakini bado wanafanya dhambi. Yaani ya shukuru ya Mungu nyuma akamfanyia nini? Wako watu baba zao hawajaona, wengine mama zao hawajawaona. Wako wengine humu watoto wameokotwa tu, hajulikani mama yake wala baba yake, sio hawajawaona tu kwa sababu baba anajulikana. Wengine walitupwa, wameokotwa, ndio. Yaani hamjui mama yake wala ukoo wa mama yake wala walikuwa ni watu wa wapi. Ndio. Lakini bado kisha kuwa mkubwa mlevi, kaambiwa wewe uliokotwa tu, hajulikani baba yako mama yako, lakini mlevi. Wala akumbuki Mungu kamfanyia nini. Ndio. Wala akumbuki Mungu kampa neema gani. Akatulia. Kwa hiyo ndio nini? Kila mwanadamu lazima ajiulize sehemu alizopitia mpaka hapo ulipo, ni Mungu amekuleta. Maendeleo mengine lazima utumie sababu. Musa kama asingeomba Haruna awe mtume, tena kwa kuchagua mtu special, Haruna asingekuwa mtume, angechagua yote katika ndugu zake, lakini alitaja ndugu zake na akamuainisha mtu special fulani.
Mpango wa Mungu usingekamilika.
Usingekamilika kwa sababu ingefeli.
Shekhe, mama yake Musa alisema uongo kwa kujifanya kwamba hamjui Musa. Unaonaje Shekhe?
Yeye hajaletwa pale kuja kutangaza masuala ya mtoto wa Musa, aliletwa kuja kunyonyesha Musa. Kwa hiyo story nyingine hakuulizwa unamjua huyu, hakuulizwa swali hilo. Kwa hiyo hakuongopa kwa sababu hakuulizwa. Hakuulizwa unamjua mtoto huyu? Hakuulizwa swali hilo. Kwa hiyo hakutaka kujibu kitu ambacho yeye alicholetwa pale, amtoke mtoto amnyonyeshe. Ndio alicholetewa. Kapewa mtoto na mnyonyesha. Si kana kusema mtoto wa kwangu, hakuitwa hiyo, hakuulizwa mtoto wa nani.
Na unafundishwa kama hujaulizwa usiseme.